Karibu mtazamaji wa Riyadh TV Online ZNZ katika uwasa wa kipindi ukipendacho kabisa, kipindi maridadi na maridhawa cha Kumbuka Tujifunze. Tunajifunza kupitia masala mbalimbali ya dini yetu ya Kiislamu. Tupo mtaani kwa mara nyingine maeneo ya Magomeni kwa Najim kama kawaida. Tumeona eneo hili bado kuna vijana ambao wanapenda sana kuulizwa na Riyadh TV Online ZNZ. Tupo na swali kwa mara nyingine, tunalipeleka mtaani kwa wanajamii wa mtaa huu ambao tumepata fursa ya kuingia leo. Swali letu la leo linasema kwamba ni khalifa gani wa mwanzo ambaye aliikusanya Qur'ani tukufu ikiwa katika mfumo wa mashaf? Hilo ndio swali langu la leo, sina swali jingine jipya. Ni khalifa gani wa kwanza ambaye amekusanya Qur'ani ikawa katika mfumo wa mashaf? Mimi naitwa Hamad Bakari, ukiniita HB hujakosea. Pamoja nami tena tukashuhudie majibu kutoka mtaani tuweze kutambua ilmu ya vijana wenzetu insha Allah. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salaam.
Mambo vipi?
Safi tu.
Unaitwa nani?
Naitwa Juma Khator.
Juma Khator, ni mwenyeji wa eneo hili?
Hapana, ni mwenyeji wa Fuoni.
Mwenyeji wa Fuoni. Hapa umekuja tu mara moja kujihudumia.
Huduma huduma madukani nini? Una shida hapa dukani.
Inshallah. Bwana, nataka unitajie khalifa wa kwanza ambaye alikusanya Qur'ani na kuwa katika mfumo wa mashaf.
Khalifa wa mwanzo
Ambaye kaikusanya Qur'ani ukawa katika mfumo wa mashaf. Ni khalifa gani?
hapo nitakudanganya tu maana sijui.
Hujui?
Ah, sijui.
Uko tayari kujifunza kupitia Riyadh TV?
Nipo tayari kujifunza.
Basi inshallah tuendelee kuifuatilia Riyadh ili tuweze kujifunza mambo mengi zaidi yanayohusu dini yetu ya Kiislamu inshallah.
Ah, asante sana, nashukuru.
Inshallah, asante sana.
Ah, asante sana.
Asalamu alaykum.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Habari za harakati?
Nashukuru kabisa.
Unaitwa nani?
Jina langu naitwa Rashid Abdalla, lakini maarufu wangu ni mzee wa Kasoro.
Mzee wa kasoro, na kasoro nyingi kuliko matendo ya kweli.
Unajua kazi ya ufundi tayari ishazoeleka, ndio hivyo hivyo tena. Sasa ile ukasoro wetu sisi lakini unakuwa sio ukasoro kushikia. Ukasoro wetu sisi unakuwa unakuja ukasoro kwamba tunanunua madalo kwa mabovu mabovu. Ndio kasoro zenyewe kwa.
Inshallah. Kitu kikubwa unachojishughulisha nacho hapa ni kitu gani?
Ni ufundi wa laptop.
Fundi wa laptop.
Ufundi wa laptop.
Kwa hiyo nikileta laptop yangu hapa uhakika ndio kuna kasoro kwenye fundi.
Yaani kasoro zinakuja kwamba tunatengeneza vitu vibovu. Ndio tunakuja jina la kasoro.
Asante sana bwana fundi kasoro. Mimi nataka unitajie khalifa wa kwanza ambaye alikusanya Qur'ani ikawa katika mfumo wa mashafu, anaitwa nani?
Da, hapo sipajui.
Mbona umenishtua?
Sipo kabisa, sipo hapo.
Mtazamaji kanishtua, mimi umepiga mbio sana yani hapa. Hem, rejea tena.
Da!
Jamaa kanishtua sana.
Yaani halifa wa kwanza simjui kabisa. Niseme ukweli kwa sababu sije kufuru.
Fundi kasoro kama kawaida yake kashangia kasoro kwa sababu khalifa wa kwanza ambaye alikusanya Qur'ani katika mfumo wa mashafu hamjui. Vile vile kawaida yake kashangia kwenye kasoro. Nikushukuru bwana, vipi uko tayari kujifunza?
Ndio.
Riyadh TV unaijua?
TV gani?
Riyadh TV.
Da, siangalii sana TV. Muda wenyewe tangu asubuhi nikifika hapa mimi nikitoka nyumbani saa 12 hapa mpaka kurudi saa 3. TV naangalia saa ngapi ndugu yangu? Ndio hatuna.
Basi inshallah tuweze kufuatilia masuala ya dini kupitia Riyadh TV ili tuweze kuelewa masuala madogo madogo kama haya na makubwa inshallah.
Inshallah tuko pamoja.
Ya inshallah, asante sana.
Na wewe pia.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Mambo vipi?
Fresh tu.
Unaitwa nani?
Naitwa Ali Nasoro Ali.
Ali Nasor Ali, ni mwenyeji wa hapa?
Hapana.
Unajishughulisha na nini hapa?
Ufundi.
Ufundi. Unafunda nini?
Vitu vya electronic.
Vitu vya electronics, unatengeneza tengeneza vitu vya electronics.
Ndio.
Asante sana bwana. Mimi nataka unitajie khalifa wa mwanzo ambaye alikusanya Qur'ani akiweka katika mfumo wa mashafu. Anaitwa nani?
Saidina Abubakar.
Saidina Abubakar. Uhakika? Mashallah, umekumbuka. Wengine watajifunza kutokana na kile ambacho umekikumbuka. Asante sana.
Sawa sawa. Haya, asante pia.
Unajisikiaje kukumbuka kitu ambacho kuwa kinatija katika maisha ya binadamu?
Najisikia vizuri kwa sababu nishafundisha na wenzangu.
Inshallah, shukran. Endelea kufuatilia Riyadh ili uweze kujifunza zaidi na zaidi, Riyadh TV inshallah.
Haya, inshallah, asante sana.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wabarakatuh.
Habari za leo?
Nzuri, nashukuru Mungu mpaka muda huu.
Naitwa nani?
Na jina lako wewe mimi kwa kweli silifahamu.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Muhammad Suleiman Khatib.
Muhammad Suleiman Khatib. Ni mwenyeji wa eneo hili?
Ndiyo.
Unajishughulisha na nini hapa?
Mimi najishughulisha na uuzaji wa pasi blender.
Anauza pasi na blender. Hili ndio umeshabeba hili. Sirejeshi, kawaida yangu kama kawaida. Bwana, mimi nataka uniambie khalifa wa kwanza ambaye alikusanya Qur'ani ikawa katika mfumo wa mashafu anaitwa nani? Kaondoka na jagi hili.
Saidina Abubakar.
Saidina Abubakar.
Naam, ndio.
Uhakika. Mashallah.
Asante, nashukuru.
Umekumbuka kitu kizuri, wengine watajifunza kutokana na wewe insha Allah. Hongera sana.
Asante, nashukuru kwa hilo.
Unajisikiaje kukumbuka kitu ambacho kwa ni kizuri na kinatija kwa jamii?
Kwanza namshukuru Mungu kwa kuniwezesha kukumbuka. Namshukuru Mwenyezi Mungu na nawasihi vijana wenzangu wajikite zaidi katika masuala ya kidini.
Basi inshallah tuendelee kufuatilia Riyadh TV Online ZNZ ili tuweze kunufaika zaidi na zaidi, kwa sababu tunafunza wingi katika jamii yetu ya Kiislamu inshallah.
Inshallah tuko pamoja.
Utafuatilia Riyadh?
Naam.
Inshallah, asante sana.
Asante pia.
Asalamu alaykum.
Waalaikum salam.
Mambo vipi?
Fresh tu.
Unaitwa nani?
Salum Saidi.
Salim Said, unajishughulisha na nini hapa?
Mimi najishughulisha na biashara tu ndogo ndogo.
Biashara ndogo ndogo. Hapa tulipo panaitwaje?
Hapa panaitwa Magomeni.
Magomeni.
Magomeni kwa Sabit Kombo.
Magomeni kwa Thabiti Kombo. Tulianza Magomeni kwa Najim mpaka Magomeni kwa Thabiti Kombo. Bwana, mimi nataka nitajie khalifa wa mwanzo ambaye alikusanya Qur'ani ikawa katika mfumo wa mashaf, anaitwa nani?
Hebu rejea tena hilo swala.
Unitajie khalifa wa mwanzo ambaye alikusanya Qur'ani ikawa katika mfumo wa mashaf.
Hapo umesahau kidogo hapo.
Umesahau?
Umesahau kidogo hapo.
Lakini ulikuwa unakumbuka.
Nakumbuka kwa sababu nilisoma chuoni.
Inshallah. Huko bosi wangu
Naam, mimi naitwa Sheikh Isa Abdallah.
Isa Abdallah. Isa, hapo unajishughulisha na nini?
Mimi ni dereva taxi.
Dereva taxi. Kwa hapa nikitaka taxi kwenda Nungwi nini fresh.
Kwa kawaida nakwenda tu bila wasiwasi.
Sasa zile taxi za T1 hizi.
Hamna.
Bwana, mimi nataka unitajie khalifa wa mwanzo ambaye alikusanya Qur'ani ikawa katika mfumo wa mashaf, anaitwa nani?
Kidogo imesahau, imepita. Namjua lakini kidogo imesahau. Kwa
Subiri ni mnongoneze jamaa huko alafu na wewe akwambie au vipi? Wakunongoneze wewe.
nioneze yeye.
Jamaa akaambia nikunongoneze wewe hapa alafu yeye umwambie.
Anongoneze. Nimnongoneze sasa.
Kwa ushafahamu.
Nishafahamu.
Basi inshallah utamwambia na yeye.
Haya.
Asante sana bwana.
Shukran.
Asalamu alaikum.
Alaikum salam.
Habari za harakati mzee Hemedi?
Harakati nzuri sana, nashukuru, alhamdulillah rabbil alamin.
Mambo yanaendeleaje kiujumla?
Mambo mazuri, napata kidogo, nakosa sana.
Ndio harakati inshallah. Kwanza nimefurahi kukuona mzee wangu, siku nyingi kama miaka 7 hivi hatujaonana. Nimefurahi kukuona kwa mara nyingine.
Nashukuru sana. Na mimi kuniona hapa ukaniuliza hali uzuri, na nikakuuliza we nani, ukaniambia mimi nimesomesha watoto wangu. Watoto wangu umewasomesha wote, nikawa unawajua. Na mimi nikazidi kusema mbona mimi sijakufahamu uzuri? Ukaniambia mimi nakaa pahala fulani. Nashukuru sana.
Asante sana bwana mzee. Mimi nataka na swala linasema kwamba unitajie khalifa wa mwanzo ambaye alikusanya Qur'an na kuifanya iwe katika mfumo wa mashaf. Anaitwa nani jina lake?
Kwa kusema kweli sijamzingatia sana.
Ndio.
Sijamzingatia sana, lakini sasa sijui wewe mwenzangu pengine unaweza kumjua ukaniambia ni fulani.
Mimi namjua inshallah, kwa vile wewe ndio hujamzingatia ama umemsahau, nitakukumbusha kwa sababu lengo ni kukumbushana inshallah, ili tuweze kujua zaidi na zaidi.
Nimemsahau.
Upo tayari kwanza inshallah kujifunza zaidi na zaidi?
Na zaidi nashukuru kuja kunambia jambo hili hivi, jambo hili hivi.
Haya inshallah, subiri nikwambie basi. Tayari?
Tayari nishamfahamu Abubakar Sadiki.
Ushamfahamu? Inshallah. Basi ukaenda nyumbani pale utawakumbushia wanafunzi wangu kwamba leo kaja ustazi wenu Ustazi Hamadi HB kaja. Kwa hiyo kaja kanipa ilmu kidogo kupitia TV yao inaitwa Riyadh inshallah.
Nashukuru kaja ustadhi wenu Hamadi, kaja nipitia pitia hapa na akanikumbusha kuwa alimsomesha Azani, Ameri, Zaina, wote kanikumbusha. Kwa vile sasa aliponikumbusha ndio akapita kuja kuniuliza maswala kama hayo kuhusu masahiba aliosoma Qur'ani ni nani. Nikasema Abubakar Sadiq.
Inshallah, asante sana bwana.
Nashukuru, asante sana.
Haya, kazi njema, Mungu ajalie kheri.
Mungu ajalie heri na baraka.
Asante.
Upite zaidi na zaidi. Leo niambie hivi, kesho uje uniambie vingine zaidi, pengine naweza kujua katika kusikiliza kwangu radio. Maana radio mpenzi sana wa radio.
Inshallah tajitahidi.
Qur'ani na
Hii lakini TV inaitwa Riyadh TV.
lakini sina rekodi kwenye TV.
Ina rekodi vizuri.
TV gani hii?
Inaitwa Riyadh TV Online kwenye simu ya mkononi, simu yako kubwa kama Ameri anayo simu kubwa, ukimwambia andika Riyadh ZNZ utajiona kesho inshallah.
Nitamwambia amina rabbil alamin. Mwenyezi Mungu atujalie.
Haya inshallah.
Asante sana.
Bila shaka mtazamaji wa Riyadh TV Online ZNZ umenufaika, lakini pia umejifunza na kile ambacho wenzetu kutoka mtaani wamekiwasilisha. Wamejibu swali letu ambalo lilikuwa linasema ni khalifa gani wa kwanza ama wa mwanzo ambaye aliiandika Qur'ani ikawa katika mfumo wa mashaf. Labda nikikumbushe kitu swahibu wangu kwamba miongoni mwa maswali ambayo kwa tunakuletea majibu yake yanapatikana kupitia Riyadh TV Online ZNZ katika zile darsa ama mawaidha ambazo anakuwa yanatumwa kupitia chaneli yetu, basi mule unaweza ukapata majibu ya maswali ambayo tunakuuliza. Kama swali hili ukiangalia vizuri zile darsa ambazo kwa zimeingizwa, basi unaweza kujipatia majibu sahihi kabisa. Lakini mimi acha nikupatie majibu kwa siku ya leo. Khalifa wa kwanza ambaye alikusanya Qur'ani ikawa katika mfumo wa mashaf ni Abubakar Siddiq. Huyo ndio khalifa ambaye alikusanya Qur'ani. Ukipitia Riyadh TV Online ZNZ utakuta kuna darsa ama mawaidha anazungumzia utukufu wa kalamu. Ndani ya mawaidha haya ukisikiliza vizuri, ukituliza sikio lako pale, basi utapata kutambua kwamba ala, kumbe huku kuna majibu yapo. Ili siku zote usiwe ni wewe tu unakosa, ndugu yangu. Pita zaidi na zaidi, peruzi kupitia YouTube channel yetu, basi utapata mengi mazuri na yaliokuwa mema. Mimi sina la ziada hadi wakati mwingine. Naitwa Hamad Bakar HB kutoka Riyadh TV Online ZNZ. Hadi wakati mwingine inshallah, panapo majaliwa. Leo nimepata ofa ya hichi kiti hapa na jitanafasi. Asante pamoja sana.